Hata baada ya muungano wa KNUT kuondoa tishio la mgomo wao wa walimu, muungano wa KUPPET umeidhinisha mgomo wao kuanza rasmi hapo kesho. Ni mgomo ambao unatarajiwa kuathiri masomo ya wanafunzi wengi maeneo mbalimbali nchini. Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Dkt.Timothy Ndambuki akitoa rai kwa tume ya TSC kuwajibikia swala la walimu.
Serikali na TSC waketi na ministry wazungumze na wakubaliane vile watafanya, kwa sababu walimu wameahidi kuwa na mgomo.
Askofu mkuu akidokezea kuwa matakwa ya walimu ni vyema yaangaziwe kulingana na makubaliano. Wito wake kwao ni kuangazia maslahi ya wanafunzi na kurejea kazini.
Utaathiri masomo na wataathiri exams za mwaka huu. Na ndio sababu tunaomba pia serikali iangalie kila kitu kinahitaji mkono wa serikali, na ni serikali inawajibika endapo watoto wale wako form 4 mwaka huu wanaweza kufanya vibaya kwa sababu ya mgomo wa walimu. Hiyo strike waangalie, wajipange, na pia kila stakeholder aangalie na kuleta matakwa yake.
Kutokana na ughali wa masomo nchini, imebainika kuwa huenda wanafunzi wengi wakashindwa kugharamikia masomo hayo, akitaka kamati husika kuangazia upya ufadhili wa masomo.
Ningetaka kuomba wale watu ambao walipewa jukumu na rais waangalie na wachunguze hali ya karo ama school fees, hasa sana ya university, kwa sababu wakati kama huu tukiangalia vile fees ama karo imepanda, ni dhahiri kwamba elimu katika nchi yetu, endapo hatutachunga, itakuwa ni kwa wale walio na utajiri na wale maskini ole wao, kwa sababu watoto wao hatafikia university.
Askofu mkuu amezungumza haya baada ya kufungua jengo jipya la kanisa la ABC Milaani na baadaye kuongoza ibada ya Jumapili katika eneo la Masii, kaunti ya Machakos.
To the glory of God, ABC Milaani was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, Archbishop of African Brotherhood Church, East, Central and Southern Africa, and the Chairman NCCK on 25th August 2024. And I want to declare this sanctuary opened and dedicated within the year of the Lord.
Wakati huu walimu wote kote nchini wanatarajiwa kuanza mgomo wao hapo kesho kutokana na serikali kuu kutotimiza matakwa yao kikamilifu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dkt.Timothy Ndambuki ameitaka serikali kuu kuwajibikia masuala ya walimu kikamilifu ndio wanafunzi waweze kufaidika na masomo. Nikiripotia runinga ya Undugu kutoka eneo la Masii, kaunti ya Machakos, jina langu ni Frederick Wambua.